Yes. Bwana, ni kutoka ndani ya idara ya Acheche Kariakoo, mitaa Likoma na Agrey mpaka Zanzibari kule ndani ya Kinyasini, idara ya Acheche Production kama dawa anaendelea kuhusika kuisambaza filamu kali kabisa. Hii ni hatua ya pili baada ile ya kwanza. Tunaendelea kusababisha kama kawas, kama dawas, kama kawaidas. Naitwa DJ MACK, naitwa Jimashine kutoka ndani ya idara ya Acheche Production. Tunakuja hivi eh? Patamu hapo sasa. Huenda huyo alikuwa ni Mwarabu. Wow. E bwana wa. Mwamba huyu hapa. Mtu aliyemtengeneza ndiye mtu ambaye pia anatafutwa kwa sasa. Ni mtu ambaye amekimbia, hajulikani wapi alipo. Tari sana baba. Eh bwana, historia inasema binadamu ndiye aliweza kutengeneza vita. Na vita ambayo tunapigana binadamu ni kuhakikisha kwamba tunataka ete heshima, na ili tuweze kupata mtu mzuri wa kupigana vita.
Sasa angalia vizuri. Hapa pana kesi hapa. Huyu wa kwanza huyu kaiba. Na huyu hapa ana kesi ya kubaka pia. Na kuna kijana mmoja anaitwa Baba Base.
Nafahamu sana huyo.
Pia kaiba ndizi leo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizi kesi zinatakiwa Jumatatu zifike mahakamani.
Sawa sawa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Karibu.
Sasa mtu huyu ametafutwa kwa kipindi kirefu bila kujulikana wapi ameenda, na ndiye aliyefanikiwa kukimbia mwenyewe.
A single
Single photographer.
key to finding Litvinenko.
Yaani kulikuwa kuna picha moja tu ambaye ndiye aliweza kupelekea kuweza kumjua huyu bwana wapi alipo.
Yeah.
Afande, shida nini?
Nimepigwa kwa mfenesini.
Eneo gani?
Mfenesini.
Wewe unakaa wapi?
Nakaa Kinyasini.
Jina lako nani?
Abdulwahab.
Wow. Anashukuru Mwenyezi Mungu sasa ameingia katika sehemu salama zaidi.
Ita kikosi namba 3 Special Force.
Sawa mkuu.
Eh bwana, hii ishakuwa ni shida sasa. Hatari kabisa. Huyu mtu ni shida. Hey, hey. Ajeje. Eh bwana, anacheza tu, anacheza tu. Anacheza na vichwa vya watu. Anajua kwamba ndio sehemu muhimu za kumtwanga mtu ili apoteze maisha. Ha ha. Eh bwana, vitu.
Imekamilika. Sasa kuanzia leo natoa tangazo. Mwarabu sitaki nimuone katika hichi kikosi. Haiwezekani mimi nimpe kazi ya Fafeni. Mwarabu sitaki kumuona katika hichi kikosi. Yaani haiwezekani.
Mara wakaanza kusikia attention, attention please. Inaonekana kambi yao imevamiwa, wamekufa wote. Haraka wanaingia ndani ili kuweza kujua tatizo ni nini.
Mmefika? Ndio, okay. Kuna kesi hapa imeletwa. Wachilia mbali ya kesi zile tatu, yani kuna kesi nyingine ambayo imeingia hivi sasa. Kwa hiyo hii kesi inataka kushughulikiwa. Afande Ngorongoro, utakwenda kushughulikia hii kesi.
Yes sir.
Sawa?
Sawa.
Okay. Na vile vile kuna kesi ya jinai. Juzi nilikamata silaha katika mikono ya majambazi, na silaha hiyo ni silaha ya kibiolojia.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo muda wowote, wakati wowote, majambazi wanaweza wakatia timu ndani ya kituo hichi. Kwa hiyo kila mmoja akae katika position yake, yani mweko makini, mweko makini, kwa sababu hawa watu ni hatari. Sawa?
Sawa sawa.
Okay. Mnaweza mkafanya hivi.
Na ndipo walipoona serikali kwamba hiyo ni hatari. Kama programu hizi zikienda kwa raia zinaweza kusababisha matatizo makubwa.
Afande Ngorongoro.
Yes sir.
Kumbuka nilikwambia kuwa kuna kesi nataka kwenda kushughulikiwa.
Sawa sawa.
Sawa.
Anasema hamna shida. Kuna mtu mmoja ameingia katika kichumba bila kujulikana ameingia saa ngapi. Bwana, huyu mtu ni hatari sana.
Sasa basi, nimemwita kijana huyu. Huyu anaitwa Tiger. Nitakuwa naye katika hii kazi.
Sawa mkuu.
Tiger, nikupigia simu juzi nikakueleza kilichotokea. Mzigo upo kituo cha polisi Oyster Bay. Na kuomba jioni hii ya leo wewe ndio ukavamia kituo cha polisi uletee mzigo hapo. Tiger.
Sawa mkuu.
Haraka sana ilibidi watoke ndani ya lile jengo. Hawa nao pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanataka kuhakikisha wanatengeneza au maagent, kwa sababu maagent wanahitajika sana katika hii dunia sasa, ili waweze kukodiwa na watu ambao wanahitaji kusababisha chochote wanachokihitaji katika hii dunia. Hapa ni makao makuu yake. Jamaa anakuja mdogo mdogo, ana uwezo wa kuingia mfumo wote ule wa kiserikali bila wao wenyewe kufahamu. Ni mtaaluma ajeje. Ewana, mambo yanazidi kuiva. Katika peleka peleka macho yake, kuna mtu mmoja anagundua kwamba alikuwa anamdadisi, alikuwa anamcheki kwa jicho moja, kashategeshewa bomu, ilijulikana tu huyu mzee atataka kielele cha kwenda kitu patamu hapo. Sasa aliyekuja anamwita ni jambazi na amekuja kutoa roho yake, kwa hiyo amekuja kumzuia. Hebu tuone kama ataweza kumzuia. Anaitwa agent namba 47. Ametulia na kazi zake, anajua anafanya nini. Woo!